Mioyo yenu na nchi yenu, niwafanye wanangu na mimi baba yenu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Yes. Piga. Yes, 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 yes. Piga.
Bwana asifiwe. Niokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Ninamuinua Bwana kwa sababu ya hii nafasi amenipatia nilete neno la Bwana. Amen. Wakati nimesimama mahali hapa, ninasema si kwa nguvu zangu ama kwa uwezo wangu, bali yote napatia Mungu sifa zote na shukrani kwa sababu ya hii nafasi ambayo Mungu ametupatia. Amen. Bwana asifiwe. Nimefurahishwa kwa sababu ya ushuhuda wa ndugu Kisaka. Amesema ya kwamba wakati walienda kufanya interview walikuwa na watu walikuwa na madigrii, watu ambao walikuwa wamesoma zaidi yake, lakini anashukuru Bwana kwa sababu ya maombi Mungu akasimama na akaonekana. Amen. Kwa hivyo nataka kusema nini? Mahali huko usitazame elimu yako ama utazame mahali umefika, lakini utazamie Bwana na utaona ushindi wa Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Ninawafunza kuhusu maombi. Amen. Haleluya. Nilishangaa sana sana wakati tulikuwa na wanayouth, na wakati walikuwa nauliza maswali, wakauliza swali, mmoja wao akasimama, wawili wakasimama, wakauliza swali kuhusu kufunga na kuomba. Akasema ya kwamba waliambiwa na mchungaji wao ya kwamba ukifunga siku moja kuanzia asubuhi mpaka jioni, ate lazima uwe unakula, tunasitaje? Unakula hitu matunda, makorofia, tumandizi kidogo. Inaikuwa tunaita namna gani? Ate unakula kidogo. Na nikashangaa sana, nikashangaa sana. Nikajua kweli wachungaji wengi hawafungi na kuomba. Na unaweza sikia watumishi wachungaji wengi wakisema habari ya kufunga na kuomba, lakini unapata kitabu iko huko juu, unashindwa huyu mtu anafunga saa ngapi? Kumbe ni ile tu matunda anakulaga. Najua hii matunda ukikula hata umalize mwaka mzima hakuna tofauti ya kukula nyama. Ni kweli? Na ikiwa kuna mchungaji alikuambia hivyo, kutoka leo ujue hiyo ni kukula na uendelee kukula na ukule zaidi. Hakuna haja kujidanganya tunafunga, hapo hakuna kufunga. Na kuambia ukweli kabisa, na alikupotesha hata siku moja na unakula tu matunda ingine hapo, hata na umefunga. Kufunga na kuomba ikiwa ni siku moja, hata haifai ukunywe hata maji. Na sio peke yake. Wakati tulimaliza hii siku ile nilikuwa nafunza habari ya maombi. Watu karibu 7 walikuja mahali pale wakiniuliza, mchungaji, umeongea habari ya kuomba na kufunga, nitafunga namna gani? Amen. Bwana asifiwe. Na ninafurahi sana kwa sababu ya wale wanataka kufunga na kuomba. Najua kitu moja. Shetani hawezi kuogopa kwa sababu ya ukubwa yako ya mwili. Shetani hawezi kukuogopa kwa sababu ya mahubiri yako, kwa sababu wewe unahubiri. Shetani hawezi kukuogopa kwa sababu wewe ni muimbaji. Amen. Lakini shetani anaogopa mtu anafunga na kuomba. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kuambia hata kuhubiri namna gani, hata uhubiri kama Amen. Hata uimbe namna gani, ikiwa wewe sio muombaji, shetani hawezi kukuogopa. Shetani anatetemeshwa na mtu ambaye anaomba na kufunga. Amen. Wachawi na waganga hawezi kutetemeshwa na kwa sababu ni bishop, kwa sababu ni reverend, kwa sababu ni pastor, kwa sababu ni apostle, hawezi kutetemeshwa na hiyo, lakini anatetemeshwa na mtu ambaye anafunga na kuomba. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukitaka shetani akuogope leo, ni mtu ambaye anajua kufunga na kuomba. Na kuomba si kukula matunda, si kukwenda kukula tumandizi, si kwenda kukula tumakorofia. Hata unachanganya kidogo, unasema niko mlimani. Hakuna mlima wa aina hiyo, na hiyo mlima shetani hawezi ogopa. Amen. Bwana asifiwe. Ikiwa ni kufunga, ni kufunga. Ukisema ni kufunga kutoka asubuhi mpaka jioni, ni kufunga bila kukula kitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiambia Bwana nataka kwenda mlimani kwa kukunywa peke yake. Amen. Ni kukunywa peke yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ukitaka mapepo iondoke kwako, itoke ndani ya nyumba yako, lazima uwe mtu anayejua kufunga. Watumishi wa Yesu walienda na Yesu na mahali pamoja wakakuta mtu alikuwa na mapepo, wakashindwa kukemea mapepo. Wakauliza Yesu, kwa nini mambo haitendeki? Yesu akawaambia kwamba mapepo ya aina hii inataka mtu ambaye anafunga. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio mtu wa kwenda kulala kwa blanketi. Unaingia kwa blanketi dakika mbili, umejifunika na sasa unasema unaomba. Unaomba nini? Na mapepo inakutembelea usiku. Amen. Maombi inataka uingie ndani ya Roho Mtakatifu. Si kuomba Baba, Baba katika jina la Yesu, Baba Yesu wetu kuja, Baba Yesu. Hakuna kitu kama hiyo. Na kuambia mawazo itaibiwa na shetani. Na wengine hapa wameibiwa kipawa na shetani. Sasa wamebaki mkebe mtupu. Bwana asifiwe. Ni wakati wako sasa nikushikanishe na Roho Mtakatifu, uingie ndani ya maombi uweze kuangamiza mapepo na maroho machafu. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima uingie ndani ya Roho Mtakatifu. Wakati unaomba unaingia ndani ya Roho Mtakatifu, si kuingia huko mawazo ingine iko huko na ingine iko kwa maombi. Ingia ndani ya maombi uanze kuomba na kuitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Si kukaa kwa kiti tu unasema Baba yetu shuka sasa, shuka sasa. Sasa hiyo mawazo imeenda. Amen. Ni unasimama ama unapiga magoti, unaita Bwana, unamwambia Bwana, ninakuhitaji hapa, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji Roho wako, ninahitaji utukufu wako. Amen. Na ikiwezekana unaingia ndani ya Roho Mtakatifu, unaanza riba bashando robo seka. Amen. Roho wa Bwana anakusaidia. Amen. Malaika wa Bwana wakati Amen. Lakini leo ninataka kueleza ama kuelekeza mahali utasikia mteja ambaye unataka amepatikana. Amen. Bwana asifiwe. Ukiwa muombaji lazima uwe na Roho Mtakatifu. Na ukiwa na Roho Mtakatifu lazima utii huyo Roho Mtakatifu. Unanishika? Ukitaka upelekane na Roho Mtakatifu ndio ashikanishe wewe na malaika wa Bwana, lazima uwe na utakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Roho wa Bwana hawezi kuingia mahali kuna usherati. Roho Mtakatifu hawezi kuingia mahali kuna kusengenya. Roho Mtakatifu hawezi kuingia mahali hakuna usafi. Amen. Bwana asifiwe. Sasa wakati wote wewe unaomba lakini hauna Roho Mtakatifu wa Bwana. Sasa malaika wa Bwana akikuja kuchukua maombi yako na hakuna roho ambaye ako katikati na yeye, anakuta wewe ni empty. Malaika anarudi anasema huyo dada alilala kitambo, huyo ndugu hata hajijui kule yako. Sasa kile kinabaki kinakutembelea ni mapepo, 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 mapepo. Ingine inalala na wewe. Amen. Bwana asifiwe. Lazima tuwe waombaji. Dada, ukitaka kufaulu lazima uwe muombaji. Ndugu, ukitaka kufaulu lazima uwe muombaji. Wengine tunaingia katika majaribu ingine hatujui kwa sababu hatutaki kuomba, tunataka tu baraka ikuje mara moja. Sasa wakati unaenda kupokea ile baraka, unapokea baraka ambayo haikuwa yako. Nashukuru Bwana kwa sababu ya ile mafunzo Reverend alikuwa anafunza siku ya Jumapili. Na after hiyo ndugu mmoja siku ya Tuesday akakuja mahali hapa na mtumishi wa Bwana akamwambia vile alikuwa Mungu amemwambia, akamwambia wewe ndugu, ile mahubiri nilikuwa nahubiri wewe ulikuwa mmoja. Amen. Ule ndugu na alisemea ikiwa hapo hapa. Kumbe ule ndugu alikuwa analala na wachungaji wengine. Ni mwanaume lakini analala na wanaume wenzake. Na jambo la kushtua sana na la kushangaza, alikuwa anasema alikuwa analala na mapasta, mabishop. Bwana asifiwe. Sasa ukiwa wewe sio muombaji ama mtu akutafuta uso wa Bwana, utakuja ulete hiyo mtu ndani ya madhabahu. Hiyo madhabahu yote inakuwa ya usherati. Na ndio nasema kanisa tuwe waombaji. Amen. Ndio tujue siri ya shetani. Bwana asifiwe. Vijana lazima tuombe, si kusema unataka kuoa, dada unataka kuolewa. Wengine tutaolewa na mashoga kwa sababu hatuombi. Sasa ni mwanamke ulioa ama ni mwanaume? Kwa sababu hamtaki kuomba, hamtaki kutafuta uso wa Bwana. Lazima tuingie ndani ya Roho Mtakatifu, tuite Bwana ndio Bwana ashuke. Sio kukula na kukunywa, sio kushibisha tumbo zetu. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima uwe mtakatifu. Ukitaka kuwa muombaji mzuri, lazima uwe unajua utakatifu ni nini. Amen. Hebu acha nikuonyeshe kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka unishike vizuri. Huyu ni malaika wa Bwana. Ametumwa na Bwana akuje achukue maombi yako. Amen. Na sasa wewe ndio uko hapa chini. Hapa niko na msumari ambaye ni takatifu, ambaye ni safi kabisa.
Na niko na ingine hapa ambayo sio takatifu, ambayo iko na usherati, ambayo iko na maroho ya kusengenya, ambayo haina roho ya kutii, ambayo imejichanganya. Amen. Sasa wakati hao watu wawili wanaomba, malaika wa Bwana, Bwana mwenyewe anatuma malaika wake, na hapa katikati kuna Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu ndio anataka kushikanisha na yeye. Amen. Bwana asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu lazima apitie mahali kuna utakatifu. Sasa wakati unaomba, ukiwa mtu ambaye umejiachilia mbele za Bwana, umejiachilia mbele ya uwepo wa Bwana, unajiachilia ukiwa mtakatifu, malaika wa Bwana wakati anatumwa achukue maombi yako, anateremka mara moja. Akifika hapa, Roho wa Bwana hakuzuilii malaika kwa sababu wewe ni mtakatifu. Kwa hivyo wakati anateremka, anateremka mara moja na anachukua baraka zako. Unashika. Sasa baraka zako zimeshikwa, zinapelekwa mbinguni. Amen. Unapata mwingine ni mtu ambaye amejichanganya, mtu ambaye hana Roho Mtakatifu. Sasa hata malaika hata akijisukumia akuje achukue baraka za, achukue maombi ya huyu mtu, hakuna kitu anaweza chukua kwake kwa sababu amejichanganya. Amen. Bwana asifiwe. Pengine wewe ulikuwa mtu mwombaji sana na umeshindwa, kipawa ilienda wapi? Unashindwa nini kilifanyika? Nilikuwa mtu alikuwa naona maono sana. Nilikuwa mtu ambaye alikuwa anachukua laini mzuri sana. Nilikuwa mtu ambaye Mungu alikuwa anatokea kwangu. Siku hizi umekuwa empty. Wengi tumepotea kwa sababu hatutaki kutii sauti ya Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Sauti ya Bwana. Ukiwa mtu unataka kutembea na Mungu, lazima utii sauti ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumbuka katika kitabu cha Hesabu inaongea kuhusu Balaam na Baraki. Baraki alikuwa mfalme, na wakati mmoja akaonea Israeli wivu. Na wakati alionea Israeli wivu kwa sababu ya vile wameendelea sana, akaona hakuna jambo lingine itafanyika isipokuwa aende kwa Balaam, aambie Balaam akuje alaani Israeli. Amen. Bwana asifiwe. Naye Mungu alikuwa ameingia ndani ya Balaam na akaambia Balaam asikubali kwenda kulaani Israeli. Balaam mtumishi wa Bwana, wakati alitumiwa watu ama wanajeshi na mfalme Barak aende alaani Israeli, Mungu alikuwa amekataa mara ya kwanza. Na wakati alikataa mara ya kwanza, Balaam akaambia hao watu warudi kwa Barak, wamwambia kwamba hawezi kulaani Israeli. Amen. Akatumia mara ingine ya pili, na Mungu akaona ya kwamba ndani ya Balaam kuna roho mbili, kwa sababu ameona mali na ameona vitu ambavyo zinaletwa kwake, na alikuwa ameahidiwa ufalme mahali pale. Amen. Akakosa kutii sauti ya Bwana. Na Bwana, kwa sababu Bwana alikuwa anataka ajue ya kwamba ni Bwana alikuwa amenena asiende mahali pale, Bwana akamwambia enda. Na akiwa njiani, Biblia inasema akiwa ndani ya farasi yake, juu ya punda wake, na alikuwa na watu wa Baraki, akiwa njiani, kwa sababu anataka kwenda kulaani watu ambao wamebarikiwa, malaika wa Bwana akatokea akasimama kwa barabara. Wakati punda aliona malaika, punda akakaa kando. Amen. Bwana asifiwe.
Asifiwe. Punda, wakati Balaam aliona punda imekataa kutembea, akaanza kuipiga tena, na ile punda ikaamuka ikaanza kutembea. Malaika wa Bwana akaenda mbele tena. Biblia inasema malaika akashomoa ule upanga, akasimama mbele ya punda. Punda akaona sasa hakuna njia ingine, ni kuangusha, ni kujiangusha chini. Sasa punda amefunguliwa macho kwa sababu punda hana makosa yoyote, lakini Balaam macho yake imefungana, iko na upofu kwa sababu ya kukosa kutii sauti ya Bwana. Amen. Nataka kusema nini? Watoto wetu watafunguliwa macho kwa sababu sisi tumekataa kufunguka macho. Hata mbuzi zetu zitaongea na sisi kwa sababu tumekataa kutii sauti ya Bwana. Haleluya. Ukiwa muombaji lazima uwe mtu wa kutii sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana. Kuna wakati Mungu atakwambia usifanye hii, usifanye ile ingine, usifanye hiyo ingine, na lazima utii sauti ya Bwana. Haleluya. Waisraeli walikosa kwenda katika nchi ya ahadi. Wale walikuwa wameanza safari, akina Dathan, akina Kora, akina Miriam, kwa sababu ya kukosa kutii sauti ya Bwana. Jambo lingine ni kiburi. Kiburi inaingia ndani yetu wakati tumeingia kwa maombi, wakati tunasema sisi ni waombaji, tunasema sisi ni intercessor. Kiburi inakuwa ndani yetu na uongo mwingi mwingi mwingi. Mungu aliniambia, Mungu alisema, Mungu aliniambia. Sasa ile kitu imeko ndani yako ni